Walishafariki zamani, but they still live on. Napoleon Hill, si mpaka akina Nyerere nawajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maandishi yalibaki about those people. Hapa tukiulizana kwenye familia zetu, let's be honest, wangapi wameandika kitabu kwenye familia zetu? Ndio tutaona how difficult writing is. Tuangalie from generation ya tatu, ya nne, babu na babu na babu. Mimi nimewahi kwenda kijijini na wakawa wananisimulia, sema babu yako alikuwa mjanja sana, alikuwa anafanya vitu vingi sana. Nikawauliza aliandika wapi hiyo vitu? Hakuna. Kwa hiyo ujanja wake wote hawezi ukakumbuka. So it's like maybe Duka Huru, vitu vyote alivyofanya, yani impact yote aliyotengeneza, and then afariki and there is nothing written about him. Yani watu wanakusahau ndani ya sekunde. Kwa hiyo mimi nawaambiaga watu, the money is there, but this is very important more than this money. Mfano mimi nikifariki, mtoto wangu anaweza akachukua vitabu vyangu akaprint vikaendelea kuuzika, au mke wangu akaendelea kuprint wakati mimi si. Kwa hiyo hao waandishi ambao walikufa na viongozi ambao wameandika vitabu, vitabu vyao vinaendelea kufanya kuuzwa. Kwa hiyo one of the reasons inaweza ikawa pesa, lakini reason nyingine ni legacy. Wanatengeneza a long lasting legacy, vizazi na vizazi, kila anapokusoma kitukuu anasoma kitabu, ah, sababu yangu alikuwa kipanga, unaona, anawaambia wenzake, unaona hii kitabu babu yangu ndo aliandika. So the family gets a name, credibility. Credibility haiishii tu kwako, inaenda mpaka generations nyingine. Au tuangalie sasa vitabu ambavyo tumevisoma sana, Rich Dad Poor Dad. Robert Kiyosaki akifariki, vizazi na vizazi na vizazi vinakuwa vinakula kupitia jina la Robert Kiyosaki. So you see how powerful a book is. It stands the test of time. Credibility inasaidia. Mimi kuna watu ambao wamenipa kazi baada ya kusoma kitabu. Kwa hiyo wakipitia kwenye social media wanaweza wasikuelewe.